Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Rum asema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa alama za uwepo wake subhanahu wa ta'ala, suala la ndoa na watu kuoana ni alama ya kuthibitisha at-tauhid ar-rububiyya, kwamba Allah al-Khaliq ar-Raziq al-Mudabbir mawjudun, Allah mwenye kuruzuku, mwenye kuyaendesha mambo, aliyeumba akafanya uzuri katika uumbaji, yupo katika mambo yanathibitisha uwepo wake, pamoja na yako mengi ni hili kuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu. Hawa wanawake ni wanadamu wenzenu, wametokea kwenye ubavu wenu, amewaumbieni wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa wanawake hao. Kuoa ni utulivu, na hii ni hakika. Mabarobaro hawana utulivu, mambo yao yote ni matatizo. Na kuna baadhi ya misimu katika jiografia hali zao huwa mbaya zaidi. Wakati wa kipupwe na baridi, wao ni watu wa kuteseka, shuka nne nne. Lakini tuliooa tuna shuka zetu maalum, hatuhitaji hita bwana. Kwa mfano, hii ni mifano tu, lakini kuna masalihi mengi. Unapata mtu wa kukuliwaza wakati wa matatizo na dhiki mbalimbali, unapata mwenzako wa kumlalamikia wakati nyeti wa faragha mambo yako. Lakini mara nyingine akakujazia nyumba kwa watoto unaowapenda, ikawa ukiingia nyumbani kwako unafurahi kuviona vile vitoto vyako vinavyorukaruka, huyu amekuvuta kanzu kwa kushika ndevu, huyu amekulisha, huyu kakumwagia mchuzi, almuhimu raha tu. Sasa unavofurahia wale watoto, ukimtazama wale mama yao, waona hakuna utamu kama huu katika dunia. Hamuyaoni hayo? Hivi nyinyi wenzangu, hayo hamuyahisi huko kwenu? Sasa hizi ni katika fawaid na manafi ya ndoa, lakini wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, hii ni siri nyingine mbali. Na Allah akaweka baina yenu wanandoa mapenzi makubwa na kuhurumiana. Wale wanandoa wenye kuishi kidini na wakapendana kikweli, zikawa si zile ndoa za kulazimishana. Ni watu wamechaguana kwa taratibu za Uislamu, posa zimepelekwa na watu sahihi katika maeneo sahihi, posa zikapokelewa, watu wakaitana wakafanya munadhara, mume akatizamwa tena, mara nyingine akasema sijamuona vizuri, aje tena. Mke pia akatizamwa, mkapendana, mkafanya istikhara kwamba ikiwa Allah mwanamke huyu ana kheri na mimi katika maisha yangu ya dunia na akhira yangu, niafikishe nimuoe. Wa hakadha mwanamke anafanya istikhara kuomba kheri kwa Allah kwako wewe kama iko, na kama hakuna kheri ya kuepushe. Mkaafikiwa, nyoyo zenu zikakubaliana, mpaka mkaandaa harusi, mkaoana. Mtapotumia taratibu hizi, ndoa na maisha ya kindoa yana mapenzi makubwa na kuhurumiana. Labda kama umechochora ukatumia taratibu ambazo si za Kiislamu, mkatongozana hovyo hovyo huko, mkaokotana, wengine tayari wakafanya fahisha hata kabla hawajaoana, utaipata wapi baraka? Majike ya kuyatongoza ukawa nao, ukazunguka huku na kule, huwezi kubarikiwa katika ndoa yako. Utaona vurugu tu, na wanawake wote utawaona wabaya, ikiwa huu ndio utaratibu wako wa kuoa. Lakini ukifuata sheria ya Kiislamu, kuna mapenzi katika ndoa na huruma. Wallahi, nyinyi ni watu wazima, mnafahamu kuna wakati wanandoa wanavumiliana katika mambo ambayo pengine ndugu wasivumilie. Kuna watu wanapatwa na mitihani, wanapatwa na maradhi mazito, wale ndugu zao wakawaonea kinyaa. Hata wanapokuja kusalimia hawataki kukaa sana, pengine wanuka watu wa harufu, unajidonda, pengine liko sehemu mbaya, lakini yule mwenzako alala na wewe anaminyana.
Na wale ndugu zako kazi yao ni kumpa pole, pole dada, pole, Allah akupe subira. Sasa kwa kunisubiria si nyinyi ndugu zangu, mbona mwamsingizia huyu mtoto wa watu? Subira zote mwampa yeye, nyinyi je? Kwa sababu hakuna kama mke na hakuna kama mume. Na nyinyi angalieni misiba tu. Allah tuhifadhi, atupe nguvu, atupe nguvu, atuhifadhi. Wewe angalieni misiba ya mke na mume, ule uchungu unaokuwepo ikiwa mmeishi hasa kwenye utaratibu wa Kiislamu na ule mwenzako, unashinda misiba ya ndugu, mara nyingine ukashinda misiba ya wazazi. Mtu kamuona kachanganyikiwa, mtu kafiwa na mke kachanganyikiwa, anamwaga kamasi, hujawahi kuona chozi lake. Kumbe bwana alia, kwa sababu kuna picha inamjia ya mambo mengi ya faragha. Tizama wanawake wanapofiwa na waume, nyinyi mnadhani kwani sheria imeweka idda? Kuna masalihi mengi wanataja ahlul ilm, miongoni mwa haya ni kuwafariji, si jambo dogo bwana. Sasa kuna mapenzi makubwa baina ya mke na baina ya mume na kuhurumiana. Hizi ni ayati chache tu ambazo zimeelezea jambo la ndoa kwa kutaja masalihi mbalimbali.